Ni siku ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu. Ni siku ambayo Yesu Kristo anahitaji kutusafisha, kutuosha kwa damu yake yenye nguvu na uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye ukombozi. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya somo la leo. Baba, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya damu yako yenye nguvu na uweza. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Yesu Kristo, chanzo cha kila kitu, chanzo cha baraka, chanzo cha uzima. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele, uliyesema kwamba kila ajaye kwako hutamtupa nje. Ninamsogeza mtazamaji huyu, msikilizaji huyu, ee Mungu, mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Mamlaka yako Yesu Kristo ikajidhihirishe kwake, usimwache na usimpungukie. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Inua kichwa chako, andika somo letu, nguvu ya damu ya Yesu Kristo. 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 Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina uweza, damu ya Yesu ina mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu damu ni uhai. Haleluya.
Amen.
Damu ni uhai. Alikufa Yesu ili sisi tusife.
Ndio.
Aliumizwa Yesu ili sisi tusiumizwe.
Yes.
Aliteswa Yesu ili sisi tusiteswe.
Ndio.
Haleluya. Kwa tunajifunza kwamba nguvu ya damu, damu ipi?
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Utaona wachawi wanatoa kafara, watu wa giza wanatoa makafara.
Ndio.
Sisi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ametoa kafara ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa Yesu Kristo ni kafara ya Mungu.
Amen. Ndio.
Ndio maana Yesu Kristo alichinjwa akamnunulia Mungu watu. Kwa sisi tumenunuliwa kwa damu yenye nguvu, tumenunuliwa kwa damu yenye uweza, tumenunuliwa kwa damu yenye mamlaka, tumenunuliwa kwa damu ya ukombozi. Haleluya.
Amen.
Kwa nini nguvu ya damu ya Yesu Kristo? Damu ya Yesu Kristo ukiikaribisha kwenye maisha yako, umemkaribisha Yesu mwenyewe, kwa sababu damu ni uhai.
Ndio. Amen. Ndio.
Tasoma kitabu cha Ufunuo
Ndio.
sura 12 mstari wa 11. Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao atakufa. Kwa tunajifunza kwamba damu ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye mwanakondoo wa Mungu, yeye ndiye aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu. Kwa sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, upo tayari kukombolewa kwa damu ya Yesu?
Upo tayari kwa kukombolewa kwa damu ya Yesu?
Upo tayari kuiamini damu ya Yesu Kristo?
Upo tayari kwa kuiamini damu ya Yesu Kristo?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hii siku ya leo, pokea damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Hiyo damu ikashinda mauti kwa sababu Yesu Kristo alikufa.
Amen. Ndio.
Hiyo damu ikashinda magonjwa kwa sababu Yesu Kristo alipigwa.
Ndio.
Maana imeandikwa kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii siku ya leo sisi kwetu ni siku ya maombi.
Amen.
Haleluya. Ni siku ya nini?
Amen. Ya maombi.
Ni siku ya maombi.
Ndio.
Nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya mwanakondoo. Damu ya Yesu Kristo. Damu inayonena mema, damu inayonena baraka, damu inayonena uzima, damu inayonena amani, damu inayonena ushindi. Kwa nini nguvu ya damu? Nikasikia, nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengine pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na mara elfu. Haleluya.
Amen.
Akasikia. Utagundua kwamba mbingu zinatambua duniani ipo nguvu yaani ukombozi.
Ndio.
Toka maji, yaani utakaso.
Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wapo watu wengi sana waliotutangulia, mashujaa wa imani, waliopiga vita vizuri, waliopambana, lakini wengine waliumizwa vibaya, wengine walitendwa vibaya, lakini wengine walichinjwa.
Ndio.
Kisoma kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 9 inasema kwamba na nilipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Hadi ndani ya madhabahu, chini ya madhabahu, roho zao waliochinjwa. Duniani wamechinjwa, lakini mbinguni wana thamani. Na nilipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Maanake wao ni ushuhuda kwenye maisha yako. Ndio maana mashetani wanakufuatilia.
Amen.
Wewe umembeba Yesu Kristo, wewe ni ushuhuda.
Ndio.
Ndio maana mashetani wanakufuata.
Ndio.
Acha kuogopa. Iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Amen. Ndio.
Hii siku ya leo damu ya Yesu ikutetee. Hii siku ya leo damu ya Yesu ikushindie.
Amen.
Hii siku ya leo damu ya Yesu ikuvushe.
Amina.
Hii siku ya leo damu ya Yesu ikuinue tena.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini, hata lini ukuhukumu wala kutupatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Manake unakuja kugundua kwa nini hizi roho zinalia, zinahitaji kulipua kisasi. Haleluya!
Amen.
Mungu ndiye akakulipia kisasi siku ya leo.
Amina.
Mungu ndiye akakulipia kisasi kwa jina la Yesu.
Amen.
Umelia sana, umeonewa sana.
Ndio.
Hii siku ya leo Mungu ndiye akakulipia kisasi.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ikasimama upande wako. Damu ya Yesu Kristo ikasimama upande wako, ikakutetee, ikakuponye, ikakusafishe, ikakuoshe, ikakuweka huru kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Nguvu ya Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Tasoma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na hapo ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sisi tunaiamini damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mimi ninaiamini damu ya Yesu Kristo, kwa maana nimekombolewa kwa damu hiyo, nimenunuliwa kwa damu hiyo.
Amen. Ndio. Ndio.
Wewe siku ya leo ninakuomba uamini damu ya Yesu Kristo, ikubali damu ya Yesu Kristo kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, ikubali damu ya Yesu Kristo, kwa maana ni damu yenye nguvu, ni damu yenye uweza, ni damu yenye mamlaka.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Na mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali ni katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Hadi hapa duniani wapo watatu: Roho Mtakatifu, maji na damu.
Ndio. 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 Amen.
Pokea maji kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Mungu akakutakase, akakuweke mbali na magonjwa.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen. Amina.
Mungu aende akakutakase, akakuweke mbali na mikosi.
Ndio.
Mungu aende akakutakase, akakuweke mbali na mikosi kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uweza.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Damu ya Yesu Kristo ikaingilie kati hiyo swala lako, ikakutetee hiyo kesi yako, ikakutetee. Mashetani anapiga vita na wewe kwa sababu wewe umebeba ushuhuda wa Yesu Kristo.
Ndio.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 17.
Amen. Ndio.
Ufunuo 12 mstari wa 17.
Ndio.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Yaani shetani anapiga vita na wewe kwa sababu unaamini Yesu ni Bwana, kwa sababu unaamini damu ya Yesu ni ukombozi, kwa sababu unaamini damu ya Yesu ni uponyaji.
Amen. Amina.
Ndio maana shetani anapiga vita na wewe.
Amen.
Inasema hivi, hawakuwezi mchana, hawakuwezi jioni, hawakuwezi asubuhi, hawakuwezi wakati wote.
Amen.
Mungu akasema upande wako, Mungu Eliya akakutetea kwa jina la Yesu. Haijalishi kuzimu imepamba moto, haijalishi kuzimu imeinuka, haijalishi watendakazi wa kuzimu wamejileta duniani, wanakuja kama malaika wa nuru.
Ndio. Ndio.
Mungu unasema siku leo, Mungu Eliya ataondoa uvuli wako kwa jina la Yesu, ataondoa uvuli wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Inawashinda maadui zako kwa damu ya Yesu Kristo, inawashinda watesi wako kwa damu ya Yesu Kristo, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye ukombozi, ikakukomboe, ikakusaidie, ikakuponye kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi wanakukasirikia, haijalishi wanakusema, haijalishi wanakusimanga, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. Kweli.
Pokea nguvu ya damu ya Yesu Kristo, pokea nguvu ya damu ya Yesu Kristo, pokea nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Iruhusu damu ya Yesu ifanye kazi sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pokea nguvu. Mungu wetu ni moto la, Mungu wetu ni moto la, Mungu wetu ni moto la.
Napokea kwa jina la Yesu. Yes. Ndio.
Ndio maana tunaona hiki kiti, kuna moto unawaka hapo, ni mfano wa moto.
Ndio.
Huo moto ukawateketeze hao maadui zako kwa jina la Yesu, ukawateketeze hao watesi wako kwa jina la Yesu. Mungu akasimame upande wako, akakutetee, akakushindie, akakuvushe, akakuweka uwezeni moto, akakuweke mbali na mauti, akakuweke mbali na magonjwa, akakuweke mbali na taarifa mbaya. Nakumbuka jana jioni wakati ninaomba hapa,
Ndio. Ndio.
muda kama wa saa 2 kasoro usiku,
Ndio.
malaika wa Bwana akaniambia,
Ndio.
siku zote sisi tunakuja kwa watu waliokata tamaa. Akili ya mwanadamu inapofika mwisho, Mungu anaanzia hapo,
Ndio. Amen.
kwamba mbele huoni wala nyuma huoni, kila kitu kimeharibika.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu sasa anaingilia kati.
Amen.
Kaniambia,
Ndio.
wakati wengine wanalia na njaa, kunguru analeta nyama na mkate.
Ndio.
Wakati maji yamekauka, anainuliwa mwanamke mjane kukulisha.
Ndio. Amen.
Haleluya! Mungu atakuletea malaika, Mungu atakuletea malaika wa kukuvusha kwa jina la Yesu. Unajua kuna kipindi Petro alikata tamaa, akalala, akatokea malaika, akampiga ubavuni mwake, akamwambia jifunge mkanda wako, vaa vazi lako, vaa viatu vyako, unifuate.
Ndio. Ndio. Amen.
Huyo malaika aje kipindi hiki una hali mbaya, huyo malaika aje akuchukue.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Hebu kumbuka nikurejeshe nyuma. Kuna kipindi watu wa kale wanajua nikizungumza hivi, Elia amechoka, amekata tamaa, amelala kwenye mletemo.
Ndio. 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 Ndio.
Ghafla anasema, Mungu, mimi sio bora kuliko waliotangulia, Baba chukua roho yangu. Ghafla anakuja malaika pale, anaambia amka ule, amka ule, safari ulionayo ni kubwa. Huyo malaika alitoa chakula.
Ndio.
Nasema Mungu akakuletea malaika wakuletee mtaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa Elia akakuletea malaika wakupe mtaji kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakupe amani au malaika kwa jina la Yesu.
Amen.
Malaika wa mbingu na nchi, malaika wa Mungu wa utakaso, mkatende kazi kwa watu wao wanaoniamini, kwa maisha yao mkatende kazi kama neno linalosema kwenye Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia mchao na kuwaokoa.
Amen.
Ukaokolewe kwa jina la Yesu, ukaokolewe kwa damu ya Yesu, ukaokolewe kwa jina la Yesu, ukaokolewe.
Amen. Amen.
Pokea kuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu.
Ndio.
Neno damu kibibilia limeandikwa mara 375.
Ndio.
Mara 375. Neno damu.
Ndio.
Tuna damu moja tu, damu iliyotoka ndani ya mwili wa Bwana Yesu. Hiyo ni damu yenye nguvu, ni damu yenye uwezo, inashinda damu zote, inashinda damu za kuku, inashinda damu za ng'ombe, inashinda damu za kondoo, inashinda damu za mbuzi, inashinda damu za njiwa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo tunaikaribisha kwenye maisha yetu, tunaikaribisha kwenye ndoa zetu, tunaikaribisha kwenye biashara zetu, tunaikaribisha kwenye huduma yetu, tunaikaribisha. Karibu damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema, damu inayonena baraka, damu inayonena ushindi.
Amen. Amina.
Inamisha kichwa chako. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo,
Damu ya Yesu Kristo. Damu iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu Kristo. Karibu kwenye maisha yangu. Karibu kwenye kazi yangu. Karibu juu yangu damu ya Yesu Kristo. Damu yenye nguvu zote. Damu iliyomwagika pale msalabani. Damu yenye nguvu. Damu yenye uweza. Karibu kwenye maisha yangu.
ita damu, ita damu, ita damu, ita damu,
Karibu juu yangu. Karibu damu ya Yesu Kristo.
ita damu, ita damu, ita damu, ita damu,
Damu yenye nguvu. Damu ya Yesu Kristo. Damu yenye uweza. Damu yenye mamlaka. Damu ya Yesu Kristo.
ita damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu.
Damu isiyoshindwa. Damu yenye nguvu iliyomwagika pale msalabani. Damu inenayo mema. Damu ya Yesu Kristo. Damu yenye nguvu. Karibu kwenye maisha yangu.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee Mwana Kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Karibu kwenye biashara yangu. Karibu juu yangu. Karibu damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu yenye nguvu. Damu yenye uweza. Damu yenye mamlaka. Damu yenye nguvu zote.
Hizo roho saba, yaani ukamilifu, hizo roho saba zilizotumwa zikaje na kwako pia, kwa jina la Yesu Kristo.
Karibu. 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 Karibu.
Roho saba za Mungu zikaje kwako, kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye afya yako.
Damu yenye nguvu. Damu yenye uweza. Damu ya Yesu Kristo.
Hizo roho saba zikaje, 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 zikaje. Macho ya Mungu yakaje, yakakuone, yakakutoe kwenye dhiki, yakakuone, yakakutoe kwenye mateso, yakakuone. Wewe macho ya Mungu, Mungu akakuone, Mungu akakuone, Mungu akakuone kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako. Macho ya Mungu yakakuone. Mungu Eliya akaiona huduma yako, akayaona maombi yako, akasikia kilio chako, akayaona maombi yako. Oh, Mungu Eliya simama, isiku leo, Baba usinyamaze, isiku leo, Baba usitulie, isiku leo, Baba jidhihirishe, jifunue, jiweke wazi. Mungu Eliya, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka, unastahili Baba, unatosha Baba, unaweza Baba, wewe jana leo na hata milele. Ni nani aliye kama Yesu Kristo uliye mwamba kweli na uzima?
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu yenye
Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo ikakutoe kwenye magonjwa, damu ya Yesu Kristo ikawasaidie ndugu zako, damu ya Yesu Kristo ikasaidie kanisa la Mungu.
damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu zote, damu yenye uwezo wote, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu zote, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu.
Endelea kuita damu ya Yesu.
Karibu niongoze, karibu damu ya Yesu Kristo, karibu nitetee, damu ya Yesu Kristo, karibu kwenye maisha yangu, karibu juu yangu, karibu damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, karibu, karibu, karibu kwenye maisha yangu.
Damu inayonena mema, damu inayonena baraka, damu inayonena mema, damu inayonena baraka, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Baba Mtakatifu wa Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uwezo unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Kwa maana wewe ni jana, leo na hata milele, ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Ninakutukuza Baba yangu kwa ajili ya siku njema ya leo ulioifanya na kuijua, ee Bwana. Baba, neno lako ni amina na kweli. Wewe si mtu atasema uongo, wala si mwanadamu ataujute. Ulisema neno ikawa, uliamuru ikasimama. Nguvu ya damu yako ikafanya kazi kwenye maisha ya mtu huyu. Hii siku ya leo Yesu Kristo ikawa ya kipekee na kitofauti kwa mtu huyu anayenisikia na kunitazama, na mtu huyu alihudhuria kwenye kongamano hili. Yesu Baba, nguvu ya damu yako ikatende kazi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina.
Amen.
Amina. Barikiwa sana.
Amen.